Niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha siku ya leo tukamiminika hapa kwa wingi katika viwanja hivi vya Mkele. Alhamdulillah rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nawashukuruni kwa kuweza kuitikia wito wetu, mkaja mkatusikiliza kwa hisani yenu hiyo. Najua mmeacha kazi zenu, kwa hivyo nawashukuruni sana. Nawashukuru vijana wetu watatu waliotoa burudani hapa, na wote wamefanya vizuri sana. Kwa hivyo naomba wote nawataja tuwapige makofi kwa wingi sana. Ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, nataka nimshukuru sana ndugu Ismail Jussa Ladhu. Pigeni makofi mengi, pigeni makofi mengi, pigeni makofi mengi. Ndugu Jussa katoa darsa, katoa darsa, na hakika tulioko hapa na wale ambao wanasikiliza wameona wapi Zanzibar imefikishwa, sawa sawa. Kwa hivyo kazi iliyopo kubwa ni kuing'ang'anua Zanzibar, sawa sawa. Lazima tung'ang'anue Zanzibar. Na mimi nawaambieni kila siku, mimi napenda sana umoja, napenda sana mashirikiano, lakini siwe mashirikiano baina ya bwana na mtumwa. Lazima ya mashirikiano ya bwana na bwana, sawa sawa. Lazima nini ya mashirikiano ya bwana. Ndio maana tukasema msimamo wetu katika ACT Wazalendo ni kwamba lazima tupate mamlaka kamili, tufanye shughuli zetu kwa uhuru kabisa, sawa sawa. Hilo mimi sina haya kuambia, sina haya. Hata kama kwa bahati mbaya atarudi Magufuli, nitamwambia Mheshimiwa Magufuli, wewe ni Tanganyika, mimi ni Zanzibar, na Wazanzibari wameniweka hapa kutetea maslaha yao, sawa sawa. Kwa hivyo tuangalie katiba ya Jamhuri ya Muungano, tufuate mapendekezo ya Jaji Warioba, sawa sawa. Kama hutaki haya, lakini Warioba wenyewe alipokuwa analaumiwa kwa kuambiwa kwamba ati serikali tatu zitakuja muungano, Warioba alisema hapana, serikali mbili ndio zitavunja nini muungano, sawa sawa. Serikali mbili ndio zitafanya nini? Zitavunja muungano. Na ni kweli kama wenzetu wanajifanya ndio mabwana, sisi vile vile mabwana kuliko wao. Maana mambo kushauriana haya hawataki baada ya juhudi zote. Mimi sioni tabu kumwambia tugawane bao, sawa sawa. Kila mtu na ubao wake aelekee huko huko. Hatutaki ifike huko, lakini mkilazimisha tutafika huko. Ndugu zangu, nataka tu niseme asubuhi leo nimepata nafasi ya kutembelea soko la Mikunguni. Machozi yanaweza kutoka kwa hali Kuna watu wawili wanauza maboflo. Wanauza nini? Maboflo. Wanaambia mahali hii mikate unayoiona si ya leo, ni ya jana. Hakuna wanunuzi, watu hawana pesa. Maalimu we, maalimu we, mnatuona hivi? Nikaenda kwa kina mama mtilie, wamekaa na mihogo yao pale, nayo wasema, mimi nikamwambia lakini si asubuhi imeuza. Sema wapi mahali? Hivi hivi unavyoikuta ndo hivi hivi. Na Babu Ali akizungumza anawaambia uchumi umekuwa, uchumi umekuwa kwa 7%. Nikamwambia wenzangu kina Salmani pamoja, unakuwa kwa wao wachache, lakini Babu Ali hajui hali ya wananchi huku, hajui kwa sababu hapiti. Sawa sawa, atajua je hapiti? Na vyombo vinavyompa habari hawampi habari za kweli, wanampa habari za kumfurahisha. Ni kumwambia tu, mzee bwana, watu wanafurahi sana bwana, mzee wanakupenda watu, lakini ukweli hawamwambii. Kwa hivyo kiasi aseme kwamba uchumi unakuwa, kwa sababu hali ya wananchi ndio hivyo. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu karimu, Mwenyezi Mungu inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, na inshallah yusra iko karibu, inshallah yusra iko karibu. Jengine ambalo nataka niwaambie, nilizungumzia jana suala la watu ambao walikamatwa wakateswa kule Pemba. Bahati njema leo wawili wao ambao walipigwa wakavurugwa sana wamekuja, nimeonana nao. Sikilizeni unyama wa askari wenu, mnawalipa mishahara nyie, mnawapa mishahara we nyinyi na mnawapa mishahara, ushenzi wanaofanya. Mmoja mwenyekiti wetu wa mkoa Micheweni kafuatwa kwake, wakavunja mpaka chumbani, kalala na mkewe, kalala na mkewe, wakampiga kweli kweli, hapo kitandani wakampiga, akavuja madamu hapo hapo, halafu akamtia pingu, akamtia pingu. Na ni mtu ambaye maridhia, wakimwita tu anakuja. Lakini zaidi ya hayo, katika hawa askari waliokwenda, polisi walikuwepo, lakini na vikosi vya SMZ vilikuwepo, na hawa wakatoka na mapanga. Askari wa nchi anatoka na panga, anatoka na panga. Haji Omar Kheri, Haji Omar Kheri, Haji Omar Kheri. Hili nakwambia mimi silisamehe hata siku moja kabisa, silisamehe kabisa kabisa. Ikiwa rais wa Zanzibar utapanda mahakamani kwa ajili hili. Mimi nataka sana, napenda sana kusamehe, napenda sana kusamehe, lakini kwa kiwango hiki cha ushenzi, basi basi basi. Sasa ndugu zangu, leo ajenda yetu ni ajira. Ajenda yetu ni nini? Ni ajira. Sasa nianze kusema hali ya ajira, si mnaiona wenyewe vijana, kuna ajira.
Kuna ajira na hata hizo chache zikiwepo. Babu Ali kila mwaka yeye ajira zake ni vikosi, au sio? Vikosi. Tunaambieni, ukichukua jumla ya askari walioko Zanzibar ukalinganisha na wananchi jumla yao, na ukachukua nchi nyingine yoyote duniani, basi unaona Zanzibar askari ni wengi sana sana sana. Kuna nchi ambazo askari mmoja analinda watu mpaka 5,000, mpaka 6,000, 10,000, mpaka 700. Hapa na hakika kila askari analinda kwa tano tu. Huo ndo wingi wingi kabisa kabisa. Na halafu angalau wangekuwa wanatumiwa kwa yale madhumuni ya vikosi kama ilivyo kwenye sheria, lakini hapana hivyo, wanatumiwa kwa ubaya tu, kufundishwa ubaya. Wala kufikiria kwamba askari wanawekwa na picha ya Maalim Seif pale ndio wanajifunza shabaha, wampige Maalim Seif shabaha. Uovu kiasi gani uliopo! Kwa hivyo nasema hata hizo ajira chache, ndugu zangu, hizo chache basi zinatolewa kwa matabaka, sawa sawa. Kuna matabaka, kuna watu ambao watoto wa viongozi, hao ndio namba 1 kupata kazi, au sio? Naangalia, badala ya kuwasaidia hawa kwa maskini, wanawasaidia watoto wao. Yaani mwenye nacho mwongeze, asiye nacho mwache afe. Hiyo ndio sera ya CCM, sera ya serikali Babu Ali, naenda kwa sera ya ndugu Hussein Mwinyi. Sawa sawa sawa. Lakini la pili kwamba kujuana, kama hujulikani, hata kama una sifa kiasi gani katika kazi hii, katika shughuli hii, upate kazi. Waarabu wanasema lazima uwe na wasta, bila ya wasta huna chako. Sawa sawa, bila ya wasta huna chako. Lazima uwe mtoto wa waziri mkuu wa wizara, uwe mtoto wa mkurugenzi, uwe mtoto wa kiongozi wa CCM. Kama si hivyo, sahau. Hata kama una sifa gani, sahau. Kwa hivyo ajira zinatolewa kwa matabaka, kwa kujuana, na zaidi ya hayo, zinatolewa kwa ubaguzi wa kiitikadi, kwa itikadi. Leo Babu Ali kaifikisha nchi kwamba mtu ambaye si CCM hana haki nchi hii. Hata huyu ambaye anasema atajenga Zanzibar mpya, kama ni kweli hivyo, wewe unakubalije kukusanyiwa vijana waliomaliza form 6 unahutubia na unaambia jiungeni kwenye CCM ili mpate kazi na mpate masomo ya juu? Hiyo ndiyo Zanzibar mpya yake, ni kuendeleza yale yale chuki, chuki na ubaguzi. Na hawa wanateuliwa hawana weledi, hawana uwezo. Ndio maana wale wenzetu wa Tanganyika wanatuona Zanzibar sote ni majuba, ni wapumbavu, kwa sababu wanaopelekewa kukaa nao kwenye vikao ni hao, hawana weledi.
Lakini Zanzibar watu intelligent, watu wenye uwezo wako wengi sana, hawatakiwi kwa sababu hawaungi mkono CCM. Hawaungi mkono nini? CCM. Matokeo yake nini? Tumekimbiwa. Vijana wengi ambao wana uwezo, wanaipenda nchi yao, lakini kwa hali ilivyo inabidi watafute pahali pengine ambapo wanathaminiwa. Kwa hivyo wameondoka nchini, na wengine wana ujuzi ambao unahitajika Zanzibar, lakini sasa fanyeje? Na hawatakiwi. Hawa hawatakiwi. Hiyo ndio hali ilivyo, ndugu zangu, sawa sawa vijana, hiyo ndio hali. Tunahitaji serikali mpya kuibadili hali hiyo, sawa sawa. Lazima tupate nini? Serikali mpya, serikali ya kizalendo, serikali ambayo itaunganisha Wazanzibari wote, ndio hali hiyo iweze kubadilika. Na mimi nasema mtazamo wetu sisi, vipi tutaendelea kuhakikisha kwamba vijana wetu bila ubaguzi wanapata haki zao. Msaada wa sheria kupiga marufuku ubaguzi wa aina yoyote katika nchi kabisa kabisa, si ubaguzi wa kikabila, si ubaguzi wa itikadi, si ubaguzi wa rangi, na sheria itaweka adhabu kali kwa mtu yoyote yule ambaye atambagua mwingine. Sawa sawa kabisa kabisa, lazima tukomeshe ubaguzi, lazima tukomeshe ubaguzi. Kama unataka kujenga taifa moja, watu wa moja, nchi moja, lazima kila mmoja atendewe anavyotendewa mwingine. Sawa sawa. Leo tuko hapa tunashuhudia inatendeka katika nchi. Juzi tu Babu Ali kamteua George Kazi kuwa jaji wa mahakama kuu. George Kazi kwani kateuliwa huyu, kwanza ndio wakala wa CCM mahakamani, nalijua wenyewe, yeye ndio wakala wa CCM mahakamani, na naambiwa hata katika kujaza fomu hizi za urais unatakiwa mgombea uende mahakama kuu mbele ya jaji ule kiapo. George Kazi kile kiapo kakichukua yeye na mihuri yote ya mahakama, kamfuata Hussein Mwinyi wapi? Fumba. Bwana mkubwa ni mkubwa, ni mtukufu, hawezi kuja mahakamani. Sawa sawa. Huyu George Kazi ndio aliofanya fitna kwenye mkutano na mahakimu wa Pemba kwa maagizo kwamba wapinzani kama wanashtakiwa hapa usiwape dhamana. Sasa ndio watu wa aina hiyo. Babu Ali anaondoka kesho. Ilikuwaje? Kuna haraka gani kutafuta jaji? Kwa nini humwachie rais anayekuja akafanya kazi hiyo? Kwa sababu anakumenyeza watu wake, na inasemekana kwamba nia hasa ni kumteua mwanawe wa kumzaa ambaye sasa ndio mrajisi wa mahakama kuu, kabla ya kuondoka naye awe jaji wa mahakama kuu. Leo anasema kwamba ubaguzi, upendeleo, sawa sawa. Kwa hivyo hatua mwanzo ni hiyo. Hatua ya pili, tutatunga sera nzuri, sera zinazotawala uajiri wa watu wetu ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar kabisa kabisa. Nyinyi lazima silaha yenu vijana muwe na ujuzi, na hilo tutalifanya. Lakini serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali za nchi rafiki Tutatafuta kazi sisi wenyewe kwa vijana wetu wakafanye kazi nje, sawa sawa, na hatuachia maajenti, hatuachii maajenti. Maajenti wanasaidia, lakini na matatizo yao, sawa sawa. Hii shughuli itafanywa na serikali wenyewe. Katika serikali kutakuwa na idara maalum kuwatafutia Wazanzibari kazi nje ya nchi, sawa sawa, na kushughulikia matatizo yao yanapotokea hapa. Leo mimi nakwenda Dubai, nakwenda Abu Dhabi, nakwenda Qatar, nakwenda Omani, nakuta watu wafanya kazi wanatoka Ghana, wanatoka Nigeria, na kwa nchi za jirani wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanatoka wachache sana Tanganyika, lakini Zanzibar hamna, Wazanzibari hamna. Why? Na hizi nchi hizi wao na sisi hatutofautiani kimila na utamaduni. Wangefurahi sana kupata wafanyakazi kutoka wapi? Kutoka Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo serikali yenu inayokuja itafunga mikataba na nchi mbalimbali duniani ili vijana muweze kwenda kufanya kazi Zanzibar. Kufanya kazi, lakini mtu anaweza kufanya kazi Zanzibar kwa sasa hivi mimi nimechoka Zanzibar, hebu nikaione dunia. Kwa hivyo akasema tafute kazi nje ya nchi, serikali yako itakusaidia, sawa sawa, serikali yako itakusaidia. Na mimi nasema vile vile kwamba wajitahidi, vijana sasa hivi hawana kazi, na wenyewe wakijishughulisha, serikali hawapi msaada wote. Kweli uongo? Badala yake vijana wa jua kali wanapigwa vigongo, sawa sawa, wanapigwa vigongo chini ya serikali inayokuja ya Maalim Seif. Vijana jua kali na wengine wanatafutiwa sehemu nzuri ya kufanya kazi, sawa sawa. Matatizo yao yatafuatiliwa na serikali, sawa sawa, yatafuatiliwa na serikali. Kama hiyo haitoshi, nasema lazima tuwape ujuzi vijana wetu. Mimi nadhania kwamba hapa makampuni makubwa makubwa atafungua ofisi Zanzibar. Nadhania kwamba viwanda vidogo vidogo vingi vitafunguliwa Zanzibar, sawa sawa. Na wote hivyo tunataka watu wawe na ujuzi, wawe na ujuzi. Sitaki tena itokee ile hadithi tunaomba kila siku kwamba Wazanzibari hawaajiriwi kwenye hoteli kwa sababu hawana ujuzi. Hapana. Na hiyo wana kizazi wetu. Basi jamani, hata kutandika kitanda nayo wataka ujuzi nayo. Kwa hiyo wanasema tutafanya linalowezekana, tutafungua vituo vya ubunifu Zanzibar nzima, wanaita innovation centers, kuwapa ujuzi ili vijana wawe nini, wabunifu. Zikitokea kazi wasiambiwe hamna nini ujuzi, tutafundishwa hapa. Kama hiyo haitoshi, tutaunganisha wizara na hasa vyuo, ili vijana wetu waweze kufanya mafunzo au kazi za utendaji katika practical training, ili ukishamaliza pale kwenye internship basi uko tayari kuajiriwa na kampuni yoyote ile, sawa sawa. Na mimi nalosema kwamba sera yetu Zanzibar kwanza, sawa sawa, Zanzibar kwanza. Ikitokea nafasi yoyote ile ya kazi, lazima kwanza tuone kabla ya kutafuta mtu mwingine, tuhakikishe kwamba hakuna Mzanzibari mwenye sifa hizo. Kama yuko Zanzibar, yuko Mzanzibari mwenye sifa hizo, yeye ndiyo Chaguo la kwanza, sawa sawa. Wengine tena kama hakuna, itabidi tutafute wengine, lakini huku kwa sekta hiyo tunatoa mafunzo vijana wetu waweze nini kufunzwa, wawe na ujuzi, hasa mambo haya ya teknolojia, sawa sawa. Muhimu sasa hivi ni watu wape ujuzi wa teknolojia katika leseni yako, sawa sawa. Namba hiyo hiyo itakuwemo katika pasipoti yako, sawa sawa. Kwa hivyo hakuna udhia, hakuna udhia. Na kama serikali ya muungano atasema lakini haiwezekani, gharama kubwa, mimi naambia kwa Zanzibar hakuna gharama, sawa sawa. Kwa Zanzibari hakuna gharama. Kama nyie mna tabu, sisi tunajua kila mwaka watu wangapi wanastahiki kupata pasipoti, washafikia umri umetosha, sawa sawa. Naambia basi nyie pesa zenu kaeni wenyewe, pesa zangu mimi kutoka Zanzibar natoa, tuchapishe vitabu vya pasipoti kwa Wazanzibari tu, sawa sawa. Kwa hiyo hawawezi, sisi lazima tuwe na ikiwezekana. Sasa hivi tuna pasipoti ya Afrika Mashariki. Pasipoti ya Afrika Mashariki inaonyesha kwamba passport East African Community, lakini inaonyesha ni ya nchi gani, Mtanzania au Mkenya au Uganda au Rwanda au Burundi. Kwa hivyo na sisi kwa passport ya Tanzania lazima ionyeshe kwamba huyo mtu wa wapi, ni Mbara au ni Mzanzibari. Mzanzibari, passport ya Tanzania kwa Mzanzibari wa Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo lazima jamaa hawa wakubali, hatuwezi kufuata wanaotaka wao. Wao wote wamo katika kuwabinya haki za watu tu. Sisi tunataka vijana wetu mustarehe katika nchi yenu. Tunataka vijana wangu kama wanavyosema kwamba sisi tunaamini kwa mamlaka kamili ya Zanzibar, sawa sawa, na maisha yenye raha na furaha kwa kila Mzanzibari. Maisha nini? Maisha yenye raha na furaha kwa kila Mzanzibari, sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, wanangu, wajukuu zangu, mimi na dream, I have a dream. I have a dream. I have a dream. I have a dream. Nataka nimalize miaka 5, kila mtu yumo furahani, sawa sawa. Kila mtu nini? Kila mtu. Na huko siku za mbele, kwa wengine watakuja kunirithi, na bila shaka mnatafuta watu wazalendo kunirithi, au sio? Mnatafuta watu ambao wanaipenda Zanzibar, au sio? Mnatafuta watu ambao wanaopenda Zanzibari, sawa sawa. Mnatafuta watu ambao si walafi, sawa sawa, watu wako tayari kutolea. Sasa hizo siku za mbele hizo, mimi nitafurahi sana, pamoja kwamba kila kijana atakuwa na uwezo wa kuoa na kuwa katika njia nzuri, sawa sawa. Lakini hiyo serikali za mbele nataka waanzishe posho la kuoa, sawa sawa, posho la kuoa au kuolewa, sawa sawa. Kuoa nini? Kuolewa. Mpo sasa jamani, saa 12 tayari. Niwaulizeni, mtanipa kura zenu? Mtanipa kura zenu? Mikono juu. Asante.